Na kuboresha uchumi wa nchi. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Ndugu, jamaa na marafiki walihudhuria ibada ya wafu ya marehemu June Moi, mwanaye alikuwa rais wa Kenya hayati Daniel Arap Moi, katika makazi yao ya Kabarnet Gardens hapa Nairobi. June alifariki tarehe 11 Aprili mwaka 2024 katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mwanahabari wetu Vera Moraa alihudhuria ibada hiyo.
Kwaya ziliongoza kwa nyimbo za kumsifu Mungu katika ibada ya wafu ya June Chebet Moi. Tinda mimba katika familia ya watoto 8 katika familia ya Moi, na wengi waliomfahamu walisema uhusiano wake na Rais Moi ulikuwa wa chanda na pete.
Every single person who has come here today. It's my duty and my honor on behalf of our family to say, Kongoi, Kongoi, Kongoi. Thank you, thank you, thank you. Thank you for making your time. Thank you for sending us your messages of condolences. Thank you for sending us your messages of support and togetherness. And for us, thank you most for giving us that courage that no matter what has happened, the Lord is there with us every single step of the way.
Lakini licha ya kuwa mwana wa rais wa pili nchini Daniel Arap Moi, June alipendelea maisha tulivu na mara nyingi hakupenda kuonekana hadharani, lakini uadilifu wake ulipita mipaka kwa mujibu wa waliomfahamu. Video hii iliyochukuliwa Februari mwaka uliopita inaonyesha June Moi katika hafla ya kumbukumbu ya babake. Kwenye mtandao wa X, Rais wa Kenya William Ruto aliongoza taifa kuomboleza kifo cha June. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi naye amemwomboleza June Moi kama rafiki wa karibu. Waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui naye amemtaja June Moi kama shujaa wa taifa la Kenya ambaye alipendwa na wengi. Marehemu June Moi alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Nairobi Kilimani, kisha baadaye kuelekea shule za Kenya High na Loreto Msongari. June alisomea shahada ya sanaa nchini Canada mwaka wa 1987, kisha baadaye kusomea saikolojia katika chuo cha Boston, Marekani mwaka uliofuatia. Kifo cha June kinatokea miaka 5 tangu ndugu yake Jonathan Moi kufariki mwaka wa 2019. Marehemu amemwacha mwanaye Paula Jepkemboi. Na kwa waliomjua kwa ukaribu, June Moi amewacha kumbukumbu ya kudumu. June anatarajiwa kuzikwa Bahati katika kaunti ya Nakuru tarehe 19 Aprili mwaka 2024. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.